Jumapili, Julai 4, 2021 na kusalimu katika jina la Yesu. Naitwa Zawadi Machibya na hii ni Sauti ya Rhaposody. Ni tafsiri ya tafakari ya neno la Mungu inayotoka kwenye Rhapsody of Realities, mafundisho yanayotayarishwa na Mchungaji Chris Oyakhilome, msingi wake ukiwa ni neno la Mungu. Hakikisha basi unajifunza mwenyewe zaidi kutoka kwenye Biblia. Sifa na utukufu ni kwa Roho wa Mungu ambaye ndiye mwalimu wetu na yu pamoja nasi tena hii leo. Ujumbe wetu leo unasema mwanakondoo wa Mungu. Neno letu la msingi linatoka katika kitabu cha Ufunuo wa Yohana sura ya 5 mstari wa 6, nalo linasema, nikaona katikati ya kile kiti cha enzi na wale wenye uhai wanne na katikati ya wale wazee mwanakondoo amesimama, alikuwa kana kwamba amechinjwa. Tukifika mbinguni hatutamkuta Baba, Mwana na Roho Mtakatifu wakiwa wamekaa katika viti vya enzi tofauti. Tutamkuta mmoja aketie katika utimilifu wa Mungu kwenye kiti cha enzi ambaye jina lake ni Yesu. Yeye ni mwana-kondoo aliye katikati ya kiti cha enzi. Rejea Ufunuo sura ya 7 mstari wa 17. Yeye ni mwonekano wa nje wa Mungu katika jinsi ya mwili, maana katika yeye unakaa utimilifu wote wa Mungu kwa jinsi ya mwili. Rejea Wakolosai sura ya 2 mstari wa 9. Hata hivyo, ukiangalia mstari wetu wa msingi, mtu anaweza kuuliza, ikiwa Yesu ameketi katika kiti cha enzi, mwanakondoo ambaye amesimama katikati mwa kiti cha enzi ni nani basi? Katika kukisoma na kujifunza kitabu cha Ufunuo wa Yohana, unahitaji kuelewa kuwa maono ya kinabii na ufunuo mara nyingi hutolewa kwa kuwasilishwa kwa mifano. Hii haikuwa na tofauti kwa Yohana, mwandishi wa kitabu hiki. Mwanakondoo hapa ilikuwa ni mfano. Yohana hakusema alikuwa mtu, bali mwanakondoo ambaye ni inamwakilisha Yesu Kristo. Huu ulikuwa ni mfano wa uhusiano wa Baba na Yesu. Ilikuwa ni tabia au sifa ya Yesu kimtazamo na unyenyekevu. Tunajifunza zaidi unyenyekevu huu katika Wafilipi sura ya 2 mstari wa 6 hadi wa 9. Neno linasema, ambaye yeye mwanzo alikuwa yuna namna ya Mungu, naye hakuona kule kuwa sawa na Mungu kuwa ni kitu cha kushikamana nacho, bali alijifanya kuwa hana utukufu, akatoa namna ya mtumwa, akawa ana mfano wa wanadamu. Tena alipoonekana ana umbo kama mwanadamu, alijinyenyekeza akawa mtii hata mauti, naam, mauti ya msalaba. Kwa hiyo tena Mungu alimwadhimisha mno, akamkirimia jina lile lipitalo kila jina. Katika mstari huo huo, tafsiri Amplified Classic, Biblia inasema, ambaye japokuwa kiasili alikuwa yu sawa na Mungu na akifanana na Mungu, akimiliki utimilifu wote unaofanya Mungu kwa Mungu, hakufikiri kuwa sawa na Mungu ilikuwa ni kitu cha kushikamana nacho au kukishikilia, lakini mwenyewe alijivua haki zote za uungu na heshima ili achukue mfano wa mtumishi au mtumwa, na akawa kama watu, akazaliwa mwanadamu. Na baada ya kuonekana katika umbo la mwanadamu, alijishusha na kujinyenyekeza mwenyewe hata chini, akawa mtii hata mauti, naam, hata mauti ya msalaba. Hivyo kwa sababu alijishusha chini, Mungu akamwadhimisha mno na akamkirimia jina lipitalo majina yote. Hii ni tafsiri ya Amplified Classic. Kumbuka maneno ya Nabii Isaya ambayo yanatoa mwanga zaidi wa unyenyekevu wake na utii. Neno linasema, alionewa, lakini alinyenyekea, wala hakufunua kinywa chake. Kama mwanakondoo apelekwaye machinjioni, na kama vile kondoo anyamazavyo mbele yao wakatao manyoya yake, naam, hakufunua kinywa chake. Rejea Isaya sura ya 53 mstari wa 7. Yesu ni mwana-kondoo aliyechinjwa kutokea misingi ya dunia. Rejea Ufunuo sura ya 13 mstari wa 8, kwa ajili ya dhambi za watu wote. Yohana Mbatizaji alimwita mwana-kondoo wa Mungu katika kitabu cha Injili ya Yohana sura ya 1 mstari wa 29. Na Petro katika waraka wake anasema hivyo hivyo katika Petro wa kwanza sura ya 1 mstari wa 19. Sasa Mungu amemketisha katika kiti cha enzi pamoja nasi juu sana katika ulimwengu wa roho. Tumeketishwa pamoja naye. Rejea Waefeso sura ya 2 mstari wa 6.
Na kupitia sisi anadhihirisha wingi wa utajiri wa neema yake, utukufu na nguvu zake. Libarikiwe jina lake milele. Maombi. Mpendwa Baba, nakushukuru kwa sababu Bwana Yesu alilipa gharama ya juu kabisa kwa ajili ya dhambi ambayo imepatikana kwa binadamu bila malipo. Sasa kupitia mwana kondoo Yesu Kristo aliyejitoa dhabihu kwa ajili yetu, nimepewa uhuru wa kuishi katika maisha ya ushindi ndani ya Kristo, kuketishwa pamoja naye katika ufalme, katika ulimwengu wa roho. Nimeketishwa naye mahali pa juu, nimeketishwa naye mahali pa nguvu, mamlaka na milki. Haleluya! Masomo zaidi tunapata kutoka katika kitabu cha Yohana Mtakatifu sura ya kwanza mstari wa 29. Neno linasema, siku ya pili yake amwona Yesu anakuja kwake, akasema, tazama mwanakondoo wa Mungu aichukuaye dhambi ya ulimwengu. Na pia Yohana sura ya kwanza mstari wa 36 neno linasema, akamtazama Yesu akitembea, akasema, tazama mwana kondoo wa Mungu.
Leo somo letu limeishia hapo. Unaweza kufuatilia ujumbe wa kila siku pia kupitia channel yangu ya YouTube inayopatikana kwa jina langu. Kama unataka kumpa Bwana Yesu maisha yako leo, basi fanya sala hii baada yangu, nawe utafanyika kuwa mwana wa Mungu. O Bwana Mungu, naamini kwa moyo wangu wote katika Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Naamini alikufa kwa ajili yangu na Mungu alimfufua kutoka kwa wafu. Naamini yu hai leo. Nakiri kwa kinywa changu kuwa Yesu Kristo ni Bwana wa maisha yangu kuanzia leo. Kupitia yeye na katika jina lake nina uzima wa milele. Nimezaliwa mara ya pili. Asante Bwana kuiokoa roho yangu. Mimi sasa ni mwana wa Mungu. Haleluya. Ikiwa umesema sala hii baada yangu, basi tambua kuwa Mungu amesikia maombi yako. Wewe sasa ni mwana wa Mungu, na kwamba tangu sasa umeingia katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Hongera sana. Unaweza kunitumia ujumbe au kuwasiliana nami kama una ujumbe kupitia nambari alama ya kujumlisha 447952607038. Mungu akubariki.